Naona logbook iko sawa. Unajua kuna watu wanaendanga wanachukulia logbook loan alafu wanakurudishia. Wewe unakaa kwa nyumba unaona watu wa auctioneers wanaingia.
Iko sawa, nimerudisha, iko sawa.
Sasa mtoto wangu, nataka ujue kwamba ndio kazi imeanza.
Hebu kwanza niguze mkono yako tena. Asanti sana, asanti. Hii mkono ni ya baraka. Hii imetumwa na Mungu. Asanti sana. Okay?
Wenye wamesalamia wengi wanaelewa kwa nini.
Yeah.
Wengi wanaelewa.
Yeah.
Na uzuri yangu ni kwamba hata mtu akwa Amerika. Mimi hii sauti yangu inafanya, sauti peke yake inafanya kazi ya Amerika.
Kazi ya Mungu.
So hata wewe ukienda Amerika mtu akikukosea wewe mpigie tu simu.
Nipigie tu simu daktari.
Sasa mimi nikikusalimia nitabarikiwa.
Wewe funga mdomo wewe.
Leo guys mazola kan msafiri guys kama kawaida mnajua kama tunafaa. Mnajua kama tunafaa, unajua guys muona venye kumeenda manze. Driver amejikuna hapo hivyo manze na akaambiwa ende logbook. Kumbe logbook ilikuwa kwa gari, walikuja na maana mama ya Michelle sasa mwenye ni mama yako sasa tumesikia sasa hivi, si ndio?
All this will be over. All this will be over right now. Nimechoka na nyinyi, hata sitaki kuona tena. Mmenichosha. I just want my things. Daktari, thank you so much. Again, thank you. Okay? Again, asanti sana.
Yes.
Okay?
Mimi
Yeah. Niko na zawadi yako.
nilikwambia bora unyenyekee na usikuwe na tamaa ya kila kitu kuja mara moja.
Yeah.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
Kila kitu kitakuwa sawa na uendelee hivyo hivyo.
Na ndo naona vitu zinakuwa.
Hii ni mwanzo tu. Sasa hii mahali yako najua nakimbia kabisa. Mimi ni mambo ambayo yanamtendekea saa hii.
Yeah. Gari utaleta. Everything, my businesses mtaleta, whoever you are. Me, to me, you're not my mother, by the way.
Labda ikuwe ni gari peke yake. Hiyo zingine never.
To me.
Never.
Sawa. So na kia gari iko wapi?
Never kabisa. Acha wailete, wacha wailete.
Eh?
So mulikuja na yeye.
Acha wailete.
Amesema alikuja na yeye.
Walikuja na yeye kwa gari kumbe na hiyo Mercedes.
Ah.
Mimi nilikuwa nadhani Mercedes ni yake.
Lakini hey, yani hata sina kitu ya kuongea.
Ni watu ni wakora.
Sasa unajua si sister yako really kumbe biological.
Ndio mimi nashangaa.
Unajua how much I've spent on this girl, her education, her lifestyle.
But ni vizuri pia ulimsupport.
It's okay. I appreciate. God will bless me with more. Sina hata shida na wewe. But my car, my businesses, everything mutarudisha. Daktari, I'm patient.
Mish.
I'm patient. Very good.
Hajavaa nguo bado.
This is over.
Very good.
Ngoja, this is over. Here's your logbook, here's your kaki.
Leta, achilia.
Nakupatia uone nimekupatia.
Achilia. Very nice.
This is over.
Lakini na wewe Trevi, tumalizane hivyo kabisa.
Lakini ujue ya kwamba mom, jua kwamba business zote rudisha.
Tumalizane hivyo kabisa.
Me, I'm done.
Hakuna kitu naweza niambia.
I don't want to deal with this anymore.
Ha?
Rudisha vitu za wenyewe.
Hizi ziishie hapa.
Ndio hiyo logbook.
Hizi ni mwisho.
Rudisha tu vitu za wenyewe.
Hizi tumemalizana.
For me, I'm done.
Sawa bro, wewe tulia hapa.
I'm done.
Ama ukae vile tunataka sasa.
We are
For me, I'm done.
Kuja
not done. You
No, we
ukae huko.
still have you still no.
are done. I've given you everything. The rest zimebaki na mom.
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza.
Peana logbook hivi hivi.
Nyamaza. Okay?
Peana zote mama.
You still have a lot of mine.
I just told you mom has.
Okay? My businesses. Sitaki kujua nilikupea wewe. Wewe ndo nilikuachia. Mimi sijui mama as far as I'm concerned.
So bro, wewe tulia hapa.
Sijui mama.
Tulia hapa.
At least
Hivyo.
Lakini mama nimerudisha vitu zake.
I get to drive my 6.5 million car yenye sikuwahi drive.
Acha hiyo logbook.
At least, at least. Okay?
Lakini Michelle, mimi sijai kukosea.
We nyamaza pia wewe. Na mnatoka kwangu, mjue mnatoka kwangu.
Nimekukosea? Mimi sina shida.
Okay? Mnatoka kwangu, including you. You're not even my sister. You're not even blood.
But usimunini vibaya.
Hapana, hapana, tunamalizana hapa. Tutamalizana hapa.
Nataka ni confirm.
Aka ni kasisa kadogo, at least
Acha mimi atakidaka confirm.
Shh, daktari anaongea, nyamaza.
tena unanyamazisha mama hivyo.
Acha
Nyamaza, nyamaza.
mpe logbook confirm majina nini kila kitu.
Ndio hiyo. Hadi gari ndio hiyo kunaweza confirm kaki.
Iko sawa, ni hivyo vile iko.
Iko sawa, kila kitu iko sawa, nimeleta. Daktari, uliniamuru nimeleta, nimeleta.
Ndio, tulikuwa nafikiria tutahepa na vitu zangu.
Hivyo daktari.
Kifunguo iko sawa.
Nimeleta vitu zako.
Acha nione.
Kifungu ndio mpe kifungu.
Lakini ni hizo tu, hizo zitakuwa hivyo mwisho.
Kifungu iko sawa. Kifungu iko sawa.
Sawa sawa.
Kifungu iko sawa.
Nimeona haina loan.
Haina.
Haiko sawa.
Iko sawa.
Hata gari mnaweza
Kuanzia
Tulia bro,
kagua, gari iko fiti, wanaweza
saa hii.
tulia, tulia.
kagua.
I don't buy things on loan.
Bro tulia.
I don't buy things on loan.
I'm just telling them gari iko sawa, wanaweza kagua.
Daktari unasema aje?
Naona logbook iko sawa. Unajua kuna watu wanaendanga wanachukulia logbook loan alafu wanakurudishia. Wewe unakaa kwa nyumba unaona watu wa auctioneers wanaingia.
Iko sawa, nimerudisha, iko sawa.
Sasa mtoto wangu, nataka ujue kwamba ndio kazi imeanza. Sawa sawa. Uvumilivu ambao umekuwa nayo, naomba uendelee na hiyo uvumilivu. Sawa sawa.
Ni sawa.
Sasa kikao cha yenye kitafuata ndio tutaanza kushughulikia mambo ya hiyo nyumba ambayo ulijenga, ambayo ulifukuzwa huko.
Yeah.
Karatasi za hizo nyumba ikiwemo mambo ya nyumba na karatasi za nyumba na inaitwaje title deed ya hiyo shamba. Sawa sawa.
Yeah.
Nikiongea namaanisha ni wewe ndio tunaongelea leo.
Yes.
Sawa sawa. Wakati tunaongea mambo ya ambayo kikao cha yenyewe kinaenda kufuata, wewe ndio utakuwa main agenda. Na nikisema main agenda namaanisha
I hope unamsikiza. I hope unamsikiza.
Ni point mtoto wangu, si point hivyo hivyo.
I hope unamsikiza.
vitu zote ambazo zina za huyu msichana zinahitajika kwa hiyo kikao.
Umesikia venye unaambiwa?
Sawa sawa. Sasa naomba usikose kukuja.
Na pia usikose kubeba vitu ambazo zinahitajika. Sawa sawa.
Lakini si mmetosheka na gari si amepata. Kwani ni nini ingine mnatafuta?
My businesses, okay? Title nini? Title deed ya my house, okay? And all my businesses that you are huyu jamaa anasema you're under.
Nataka tuelewane.
Okay?
Tumeelewana ama hapana?
Daktari, nakusia achana huyu mtoto sijui anasema nini.
Tumeelewana. Tumeelewana. Kikao ambacho kinafuata na utakuja na hizo vitu, si ndio? Utakuja nazo.
Hiyo tutapangana baadaye.
So umekubali, si ndio?
Tutapangana baadaye, mimi siwezi kubali hivi hivi.
Tutapangana saa hii. Tunapangana saa hii na daktari. Hakuna kupangana ati nyuma ya tent. Hapana. Ni hapa.
Hapa hapa.
Lakini sasa mtoto wangu umeona kitu ambacho kilikuwa karibu ilikuwa gari. Mtoto leo anaenda na gari nyumbani.
Sijui ni kushukuru aje. Sijui ni kushukuru aje aki.
Mtoto anaenda na gari nyumbani. Nimeshukuru sana pia kwa uvumilivu wako. Kama si shughuli mingi tunge hata kama ni hiyo mingine tungeendelea saa hii, lakini nahitajika mahali.
Travis, sikuje niulize mambo mengine baadaye. Hii imeishia hapo.
Hii mambo imeisha hivi, nimerudisha gari, logbook, tumemalizana.
Hamjamaliza kurudisha vitu. This is just the start. Hamjamaliza.
Nimerudisha what I had on me, nimerudisha. The rest of
Unasema aje?
Nawe David nyamaza, ona geuka watu, hakuna kitu ulifanya, hakuna kazi yote ulifanya. Kitu nilikutuma ulifanya nini wewe? Na hata
Mimi nilifanya vile uliniambia, lakini vile naona mambo inaendelea. Daktari, I hope sijakukosea. I hope sijakukosea daktari.
Kujipendekeza hivyo. Acha kujipekani, daktari atafanya nini? Hakuna kitu anaweza fanya. Ni hii tu peke yake, siwezi peana kitu ingine.
Watch him.
Sikudanganya.
Watch him.
Bro,
Watch him. Mtamuona.
Deal yako na huyo ilikuwa ni gani hizo vitu uko nazo?
Alil tulikuwa malizana, the rest of the things yeye amebaki nazo. Iko tu logbook nilikuwa nayo ndio nimerudisha mpaka na gari, iko tu hapo inamgoja.
So document zote mpaka biashara nani anasimamia?
Zile ziko pale.
Biashara zote nani anasimamia?
Ziko tu ako nazo pale.
So walikubebea akili.
Imagine. In short.
Si hivyo, si hivyo.
In short ulibebewa akili.
Huwezi sema hivyo.
Hapa ni mafi tu imejaa hapa ndani. Waste products.
Lazima nisikize. Lazima nisikize kwa sababu alikuwa anajua mimi ni mtoto wa mimi ni huyu ni mtoto wangu.
Na kusikiza kaa nani? Mimi sikujui. I don't know you.
Mimi ni mama yako.
No, you're not.
Mimi ni mama yako mzazi.
A mother doesn't abandon her child. Okay? A mother never does that. Okay? According to me, a mother never abandons her child in a hospital. Okay? You're not my mother. I want my belongings. Okay? You're a stranger to me.
Sasa wacha mimi nipeane mwelekeo. Wacha nipeane mwelekeo wa mwisho.
Peana mwelekeo sasa.
Alafu baada hiyo mwelekeo ndio mtafuata. Sawa sawa. Kuna biashara ambazo umekuwa ukiendeleza, wewe ndio umekuwa ukisimamia. Kuna pesa ambazo umekuwa zikigenerate na kuna akaunti ambayo ulifungua kwamba hiyo ndio itakuwa inachukua hizo pesa, ndio itakuwa inaweka hizo pesa za biashara. Sawa sawa. Siitishi leo kwa sababu nataka uende ukalculate hesabu yote, ndio hiyo siku tukikuja tujue ni pesa ngapi, na uwezi nidanganya, kwa sababu mimi penye naona kama nimekaa, wewe hata upande Mount Everest hauwezi ona. Sawa sawa. Sasa nataka uende ukalculate hiyo siku kikao ambacho kitafuata, ukuja na hiyo hesabu yote, pesa zote ambazo zinahitajika zikuwe ready kukuwa transferable. Sawa sawa. Usiende uloko. Sawa sawa. Uende uweke mahali ambapo tukisema sasa tuma, unatuma. Ama tukisema uende withdraw na withdraw.
Na withdraw.
Wa hand over kwa mtu ambaye
Yes. owner. To the rightful owner.
Haki. Sawa sawa. Alafu hizo document zote za business, kwa sababu kila business iko na document. Sawa sawa. Inakuwa license. Ukuje nazo. Sawa sawa. Hiyo nyumba ambayo mlifukuza mtoto, kwa sababu wewe ndio ulipiga simu afukuzwe hata kama ukukua hapo. Sawa sawa, kwa sababu Unajua chenye iko kinaendelea.
And you call yourself a mother.
Mhm.
Hizo document mbili zote zikuwe tayari. Alafu mambo mengine tutaongea vile tutaona vile zitaenda. Lakini pia ukumbuke kwamba mtu yote ambaye amehusika kwa hii mambo lazima atajitokeza. Sasa mimi nimepeana yangu, kuna mtu ambaye pia anahitaji usaidizi saa hii nakimbia. Kikao ya ambaye itafuata utanipigia simu alafu tuone vile mambo inaendelea. Sawa sawa.
Mimi naweza ambia Mama Michelle, unajua ni vizuri urudishe hizo vitu, alafu baadaye kama huyu ni mtoto wako mtakuja kuongea hizo vitu baadaye.
Hakuna kuongea, hakuna kuongea.
After ashapata kitu ya kila kitu yake.
Mi huyu mama simjui ni nani. Huyu sijui ameokotwa wapi akaletwa hapa. Mi sijui ni nani.
Eh?
Damu ni damu, itabidi unijue tu.
Ni auntie, ni Auntie Mary, si mama.
Sasa unajua mimi
Auntie Mary kwako, lakini ni mtoto wangu. Siwahi kataza kuniitia mtoto, huyu ni
Hapana.
She's my sister.
mtoto wangu.
Ulikuwa wapi?
You're not my sister. Umesikia?
Baba ni moja, mama tofauti.
I don't care.
You are my
I don't care.
Wewe hata
I don't care.
sister.
Mimi sina familia.
ujue huyo
You're my sister.
Sina familia. I'm going to create my own family. This is not it.
You create as long as you're my sister, all that I know.
Sasa Michelle, mimi upande wa mali na upande wa vitu kurudi, mimi nitakusaidia.
Asante sana daktari.
Lakini kwa uamuzi wowote,
Hapo hivi ndio unajua maybe sikuumizi.
kwa uamuzi wote ambao utachukua dhidi ya familia yako, mimi sitahusika.
Okay.
Wewe mwenyewe ndio nitakuachia wewe mpira uone vile utaipeleka, lakini kwa hapo mimi nitakusaidia kila kitu kirudi sawa sawa.
Okay. Sawa sawa daktari. Asante sana. Usiende, mi nataka kukupea chai. Hebu kwanza niguze mkono yako tena. Asanti sana, asanti. Hii mkono ni ya baraka. Hii imetumwa na Mungu. Asanti sana. Okay?
Wenye wamenisalamia wengi wanaelewa kwa nini.
Yeah.
Wengi wanaelewa.
Yeah.
Na uzuri yangu ni kwamba hata mtu akwa Amerika, mimi hii sauti yangu inafanya, sauti peke yake inafanya kazi ya Amerika.
Kazi ya Mungu.
So hata wewe ukienda Amerika mtu akikukosea wewe mpigie tu simu.
Nipigie tu simu daktari.
Sasa mimi nikikusalimia nitabarikiwa.
Wewe funga mdomo wewe.
Nitabarikiwa kweli?
Mtoto yangu, usikuwe na wasiwasi.
Utabarikiwa na hizi tabia zako zote.
So unisalimie angalau pia mimi.
Sasa wewe baada ya hapo unione.
Ni
Sawa sawa. Baada ya hapo unione kuna mambo mengi sana.
Unasalimiwa kama nani?
we nyamaza.
Ni nani unaambia ninyamaze?
Kuna mambo mengi.
Auntie Mary nyamaza, we siwezi kupata heshima.
Kuna mambo mengi ambayo bado inaendelea na ambayo inafaa tuzungumze.
Baadaye mambo itajulikana, lakini
Sawa sawa. So baada ya hapa nitafute.
Wacha.
Tokeni hapa.
Wacha. Bro wewe kuja usiende kwanza.
Mimi nisharudisha kitu yenyewe.
Tulia.
Sasa kwa Mary, I hope tumeelewana.
Mary tumeelewana.
Najua gari imeenda sasa kwa moyo ananungunika sana.
Tena.
Gari imeenda.
zenye niko nazo ziko zaidi ya hizo gari.
Gari imeenda mama, gari imeenda.
Na tutaona, na tutaona.
Kwenda huko.
Mimi sina neno mtoto yangu. Labda kwa machache yenye nimeongea na kwa mengi yenye nimeongea, mimi sina cha kuongezea.
Haya.
Yes.
Alafu kazi yako inakuanga sawa kabisa.
Asante sana daktari. Thank you so much.
Sasa unajua venye umepewa warning hivyo ufanye hivyo sawa. Haya bro, unasema aje sasa?
Mimi naomba tu tuondokee bro. Tuondokee kwa hii familia.
Mimi naomba tu niondokee, nisharudisha chenye nilikuwa nayo.
Mimi sitaki hii story bana.
Mniruhusu niende na daktari aniruhusu.
Sasa utaenda kulala wapi? Juu ile nyumba mnaenda kutoka huko.
Auko.
Utaenda kulala wapi?
Mimi nitajisort tu bro. Mimi ni mwanaume, nitajisort tu.
Jisort tuko na kwetu.
Niko mwanaume, nitajisort.
Sasa ulikuwa umesema wama mmeachana sasa.
Sasa mambo ya kuoana tuachane tu hivyo.
Si wewe hata unakaa ni kama unani uko saidi ya huyo. Si hata unakaa unatugeuka.
Mimi sigeuki mtu na lazima nitetee dadangu, lazima nitetee dadangu.
Ama ukumbuki kama ni bwana yako.
Nilikuwa nifanye nini?
Mimi sitaki mtu anitetee. Hamjanitetea all my life. Okay, wewe kwanza umelala na bwanangu, wewe umepanga hizi vitu zote. This is not love.
But I loved you like a sister.
This nyenye.
I want to say thank you,
Kwenda huko.
Kikulani sasa.
umenisaidia nikasoma, hata kama nimekataa masomo, asante. Nitakurudishia nikipata pesa.
Usinirudishie, sitaki coins, sitaki coins, sitaki coins.
Nitakurudishia. If that is hurting you, that is what is hurting you, I'll refund it to you.
Baki na 10 bob zako, umesikia? Sitaki coins. No.
Lakini remember I'm your
No.
Nitakurefund.
mother no matter what.
But iko documents lazima utarudisha zote kwanza.
Sitaki coins. Yes.
Ndio hizo mambo zingine kwa madha mtaongea baadaye.
Yes.
Haya, sasa uje tupee driver si nini? Aongee kidogo.
Mimi hata kwa sasa mimi hata
So anasema nini?
Ongea na daktari.
sina mambo. Daktari, umeona amri yako nimeitii, nimerudisha logbook, nimerudisha hiyo funguo ya gari.
Sasa mara umeiacha kabisa.
Kwa hivyo mimi sasa mnaweza niachilia niende shughuli zingine zangu.
Na nisiai kuona kwa maisha
Unajua makosa ambayo ulifanya
Tulia.
yangu.
makosa ambayo alifanya ni kwamba hakurudisha wakati nilimuitisha mara ya kwanza.
Good.
Alileta kwa sababu command ilifanya kazi. Sasa ingekuwa alileta kabla, sasa tungekuwa tunaongea mambo mengine.
Yeah.
Lakini kwa saa hii kama kuna chochote ambacho kiko mbele, ajitayarishe tena. Hiyo ndio kitu ambayo namwachia. Na mambo ni mengi, ndio kazi imeanza.
Tulia tu.
Nyamaza.
Mambo ni mengi, ndio kazi imeanza.
Mambo ni mengi.
Na kama kuna chochote ambacho bado ameweka pembeni, nisimtafute, mwenyewe nitafute ama akutafute ama atafute Michelle.
Umesikia? Good.
Kati ya watu wangapi?
Umesikia?
Sasa nikimtafuta itakuwa mambo mengine. Tafadhali, sitaki kutaja ni hii na hii, lakini kama kuna kitu umeweka pembeni ambayo unaona labda imepita, tafadhali. Mimi sina maneno. Mimi kuna watu wananingoja, wacha nikimbie, tutaongea zaidi.
Haya.
Daktari, asante sana. I want to see you again and again and again and again. Sawa? Chai yako mimi nataka tu nikupe. Usiende kwanza, acha tumalizane hapa na Msafiri then mimi nikusort.
Haina shida.
Umenisaidia sana. Yeah.
Kuna namba yangu.
Okay.
In case niende bado tutazungumza.
Expect a 50. Expect a 50. Ama nikuongeze? Tutaongea.
Lakini bado kumbuke kuna vikao bado, tutapatana bado. Naenda msege mndege, wewe niko available. Hii dunia tuliletwa na Mungu tufanye mambo kama haya. Mambo ya kunyanyaswa, hii ilikuwa mambo ya kitambo. Saa hizi unapiga simu, simu moja peke yake imemaliza kila kitu. Nimeshukuru sana.
Haya, ulikuwa unaomba msamaha bro?
Niomba msamaha daktari, sijui kama unipatia msamaha. Rudisha kila kitu.
Daktari, umesema nitakuona pia mimi.
Baada ya hapa ukipata nafasi we nione.
Oh, sawa. Wewe kwanza
Sawa,
Kama kuna mambo.
enda tu uombewe.
nyamaza, nyamaza, naongea.
Wewe enda uombewe, uko na dhambi mingi sana.
Wewe ni daktari. Daktari umesema nitakuona.
Huyu ako na dhambi mingi sana.
Kweli nitakuja kukuona. Yeah.
Yeah, so Michelle amesikia vizuri, acha nionyeshe mafans logbook.
Mimi nilikuwa naomba niondokee tu.
Logbook iko hapa hivi guys, yeah.
I'm humbled.
Yeah.
Daktari, I'm so much humbled.
Sawa.
I'm so much humbled.
Haya.
Yeah.
Lakini kwa kazi, wakati mtu anafanya kazi, mimi ndio huwa nafurahi zaidi wakati nimeona kazi ambayo nimefanya na mikono yangu imekamilika na imezaa matunda.
Yeah.
Haya.
Hata wakati anafurahi, hata pia mimi kwa moyo wangu nafurahi.
Yeah.
Haya.
Na hata hiyo inakuwa hiyo furaha peke yake inakuanga nzuri nzuri kuliko hata hiyo faida ambayo ninapata.
Yeah.
Sawa sawa.
Haya.
Asante sana.
Nimeshukuru sana mtoto wangu.